Kwa sababu wameshinda mara tatu, ndio? Hii kikombe hii wanaenda nayo kabisa. Nitaenda kutafuta ingine, si ndio? Sheria inasema ukishinda trophy mara tatu mfululizo unapewa prize pamoja na kikombe, unaenda nayo. Wale ambao wamekuwa namba 2 wanaenda nyumbani na shilingi 750,000. Wale walicheza semifinal wakashindwa na wakacheza dhidi yao pia, yule alishinda ambaye ni namba 3 anaenda na shilingi 500,000. Alafu yule ambaye alishindwa anaenda shilingi elfu ngapi? 250. Vivyo hivyo wavulana. Wale walishinda wanapata milioni 1. Wale ambao wanaitwa Kiminini, si ndio? Kiminini Youngsters milioni 1. Wale wa Saboti, si ndio? Wanaenda na 750,000. Runners up, wale walicheza kwa semifinal wakashindwa, wakacheza dhidi yao wenyewe, wale walishinda wanapata 500,000. Wale walishindwa 250,000. Wale ambao wamecheza volleyball hapa, watu wetu hapa wako able differently, walemavu wetu wale wameshinda hapa wanaenda na shilingi 200,000. Wale ambao waliofuatia wanaenda shilingi 100,000, si ndio? Everybody is a winner. Ningependa tu niseme mambo machache kidogo, watu wa kwanza tukifunga mwaka, si ndio? Ama namna gani? Niseme machache. Kwanza hii mguu yangu hii, vile wanasema Natembeya alipata ajali kwa gari, haikuwa gari, haikuwa accident ya gari. Ile siku tulikuwa na watu wetu kule kwa ofisi inaitwa Ukombozi Foundation, Ukombozi Center. Nilikuwa nimeita watu wa town kidogo wapatie Christmas. Wakakuja wengi kweli kweli. Sasa walikuwa wanasukumana, nikapanda juu ya gari hapo kwa bonnet, wapanga panga kidogo. Sasa wakati nilitoka kwa hiyo gari nikishuka chini nikiruka, nikamiuka. Ndio. Sasa mguu haikuanguka chini vizuri. Hii kidole ya mwisho ikavunjika kidogo. Sasa ndio imeniletea matatizo kidogo. Ndio. Lakini itakuwa sawa sawa namna gani? Jambo la pili ni kwamba sisi wale watu ambao tunatembea kwa upinzani, watu wetu hatufanyi makosa. Maana sheria ya Kenya inasema kwamba baada ya kura kunakuwa na mwenye ameshinda. Kama hapo na wajumbe wengi anaitwa ameenda na majority. Wala ambao tunashindwa tunaenda kwa upinzani. Sheria inasema namna hiyo. Hakuna mahali sheria imesema kwamba wale ambao wanashindwa waingie kwa serikali. Raila mwenyewe alipanga na Ruto wakaingia huko, lakini sisi watu wa Azimio tulibaki nje ya serikali, maana policies zetu na program zetu na za Ruto hazifanani. Hatuwezi kwenda kwa serikali kwenda kutekeleza program za Ruto ambazo hatukuambia wananchi kwa tunaenda kutekeleza. Na ndiposa mnasiona sisi wengine tumebaki ndani ya upinzani. Hatujafanya makosa watu wetu. Lakini serikali inakasirika ikiona kwamba wewe uko ndani ya upinzani na unaikosoa. The responsibility of the opposition ni kukosoa serikali. Ama namna gani? Wale watu ambao wako ndani ya serikali wako na jukumu ya kusifu serikali na policies zake, got no problem. But for us we tell them you are wrong here. Kama tungekuwa na serikali tungefanya hivi. Wawachane na sisi, we are just fulfilling what the constitution says. Na kuna watu ambao walipigana na wakapinga hii katiba, wako wanaitaka. Walipinga. Mudavadi juzi anasema kwamba tukienda kupiga kura tufanye referendum ili tuweke cheo ya prime minister ndani ya katiba. Yeye mwenyewe is occupying an unconstitutional office. Hata kama kwa hiyo ofisi hiyo. And is the last person to lecture us mambo ya katiba. Ama namna gani? Sisi tunajielewa kama Wakenya and we know where we are going. So serikali relax. Serikali relax, wajue kwamba huku nje kuna watu ambao wako na policies na programs ambazo ni nzuri za kutoa Kenya kwenye shimo ipeleke mahali. Sasa unajua rais amevunja baraza la mawaziri karibu mara tatu.
Akaenda akatafuta Raila amsaidie. Sasa Raila amekufa, huyu rais anasaidiwa na nani? Siko matatizo watu yangu. Tukisema iko matatizo Kenya is not because we hate Ruto. We just hate the way he's running government. And all of us belong to this country by right. Hakuna mwingine atakana kupimia mwingine hewa katika taifa la Kenya. This one I tell them until my last breath. Sitaomba mtu ruhusa kuwa katika taifa la Kenya, na sitaomba mtu ruhusa kuongea masuala ambayo yanahusu watu wetu. Walitudanganya, wakatuambia kwamba 844 iko na makosa, imeleta unhealthy competition, watoto wanaanguka, wakasema wanaleta CBC, si ndio? Baadaye wakasema ni CBE. Sasa matokeo imepita, watoto wa matajiri wameenda kwa shule nzuri, watoto ya maskini wote mnahangaika hapa, mmepelekwa shule mbovu kweli kweli. Iko mama mwingine hapa Kiminini, mtoto wake amepelekwa Kilifi Day School Kilifi, anaenda kuishi na nani huko? When we raise these things, wanasema sisi hatuna akili. Mimi niliambiwa, mliambiwa mnapanga mambo ya sayansi ya STEM, mnasema kwamba kila shule iko na laboratory. Mr. President, the best of schools even in this republic hazina hata laboratory. Sasa ni mahangaiko juu ya mahangaiko. Wamekaa wametoa responsibility from government, wameleta responsibility kwa mtoto. Saa hizi mtoto wako akianguka mtihani ataambiwa kwamba you chose the wrong pathway. Social science, sijui michezo, sijui science. Mtoto wa miaka 12 unataka achague hadi pathway, hata pathway anaelewa ni nini. Sasa masomo imekuwa the president anabadilisha vitu for the sake of changing things. Sasa grade at the best grade today, ile grade mzuri ati mtoto wako amepata ni E. Wametoka kwa A wameenda kwa E. Hao watu wanatubeba aje? Wanatubeba aje? Wanafikiri sisi ni maembe. Ati E, kwanza A ilikuwa mbaya, ilikuwa inaleta unhealthy competition. What about E? Saa hizi kila mtoto anataka apate E. Mtoto mwingine karibu mama yake amuue anapata E. Na kumbe amepita mtihani. Wanatoka NHIF wanaweka SHA, hata wanaharibu zaidi. They are just changing things for the sake of changing things. But 2026 inaenda kuwa mwaka ya kuambia watu ukweli, ama namna gani? Mheshimiwa Mwai Kibaki alisema basic education is free. Kuanzia class 1 mpaka form 4 ndio basic education in Kenya. Takana kuwa free. Mpaka akapewa zawadi kule Amerika na rais anaitwa Bill Clinton for just doing what the world thought was not possible. Saa hizi rais amekuja hapa, mambo ya capitation wapeani wamepunguza mpaka shilingi 16,000. Sasa mtoto akifungua shule, naona kwamba mnakula chapati saa hii mjue. Mtoto kama kwa day school unaenda kulipa fees. Wachana ile ya ugali mnalipanga ya lunch. Utalipa ile ya lunch hiyo na utalipa school fees. Tumeelewana hapo? Tukisema hii serikali iko na matatizo is because of facts like this. Mbadi anasema capitation imepunguzwa imekuja 16, yeye ndio mwenye pesa. Rais anaitwa, waziri anaitwa Ogamba, yule wa elimu anaambia wewe ni mjinga sana. Tangaza kwamba ni 22,000 lakini tutawapatia 16,000. Mambo ya uongo. Sisi tunaambia Wakenya ya kwamba fedha kwa serikali iko ya kutosha. It's actually possible kulipia watoto wote basic education wasome bila kulipa. Tukiondoa hii mambo ya ukora na wizi ambayo imejaa dunia hii. Sisi hapa Trans Nzoia tumesema kwamba hatutaki mambo ya affordable housing, tunataka industries. Ama namna gani? Watuletee industries iajiri watoto wetu, ama namna gani? Mambo ya affordable housing sisi tunajua. Sasa wewe maiwe lunywa nano onyala wacha wawila mtauni kitalo mila mtauni paruto kako mbaki lenji mtauni oyengo. Tujenge ma industry, watu wapate kazi, wajenge nyumba wenyewe, ama namna gani? Saa hizi wafanyikazi wa serikali na wale wengine ambao wanalipa mshahara wanakatwa pesa inaitwa housing levy ya kwenda kujenga hizo nyumba, lakini hakuna mwenye ametoa pesa ambayo anapewa hiyo nyumba. Hiyo nyumba tena unaenda kununua, umejenga na pesa yetu, tena tunaenda kununua.
Hii serikali inakaa namna gani bwana? Wakati rais anasema sisi ni wajinga, anatubeba sisi kama wajinga, but we are not fools. We are not stupid. We know exactly what they are doing and we are going to call them out. Ama namna gani watu wetu? Sasa watu yangu, mimi nikiongea hii maneno sasa walali wanaanza kutafutia njia, hata hii mguu labda hao ndio wanisukumie. Lazima tuseme ukweli, si ndio? Maana ushuru wa Wakenya is not personal property to be used the way you want. Ushuru wa Kenya lazima tumike as per the law. Hii kitu wanasema ati infrastructure fund, even members of the National Assembly, even members of Parliament hawajui kile itafanyika namna gani. Fedha hadi parastatal zinauzwa, inaingizwa kwa fund, fund ambayo haiwezi kuwa audited na Auditor General, inakuwa managed na private liability company. Ati infrastructure fund. Wakati mnajenga mabarabara, hata hapa sababu tukijenga barabara ya lami inapita pale, inakuja kubeba nini? Tunataka watu wetu wakuwe na pesa kwa mfuko, wafanye biashara, hata waki export vitu ikienda China, wakileta ingine, we shall need those roads. But before we do that, Mr. President, can we invest in the people, not in things? Ama namna gani? Tuweke mali kwa wananchi, sio kwa vitu, si ndio? Ungependa upewe pesa ama sufuria ipewe pesa? Tunataka pesa iko kwa mfuko. Hii maneno nasema, wanasema haiwezekani. Kama haiwezekani, wacha watoke. Sisi ambayo tunajua inawezekana, tuingie kule tufanye kazi, tufanyie wananchi kazi ambayo inawezekana. Sasa wanatuambia mambo ya Singapore, mambo ya hustler tuliwachana, mambo ya bodaboda tuliwachana, mambo ya mama mboga tuliwachana. Sasa tuko Singapore. Tutakuwa Singapore. Nyinyi watu mnajua Singapore. Size ya Singapore, Singapore is 50 square kilometers. Ni kama the size of Trans Nzoia County. Iko na watu milioni 6 peke yake. Kenya tuko na watu milioni 60. Tutafika Singapore namna gani sasa hivi? And kwenda Singapore is hard work. Kama namna gani? Ni hard work, nyinyi mnafanya kazi. But the manner in which we play our politics and manage our resources is our greatest undoing. Sasa watu wetu, ikifika 2027, for the first time in the history of this republic, can the people of Kenya choose the leaders that they deserve? Mchague viongozi ambao wanawafaa, wale ambao wanajua mnaenda wapi, ama namna gani? Sasa madharau imeletwa Trans Nzoia hii, imeletwa Trans Nzoia hii madharau mingi. Na mimi nilisema nikikuwa gavana ninafunga mipaka. Sisi tutajiamulia mambo yetu ya Trans Nzoia kama wakazi wa Trans Nzoia, ama namna gani? Hakuna mtu kuta kuingiza mdomo hapa na anatupanga sisi. Yenye mtapangwa kweli? Mtapangwa? Iko mtu ambaye ako na akili hata atawacha komando aende kutafuta vinyangarika vingine huko nje? Our county is on the right course. Tumeelewana watu wetu? Abe mwabonako kabana kekala ne bantu bali. Bambonako kweli. Kimichinge keli chaka chendi kyefwe Kenya kuyu walundi. Kyaekele kameno no hakija. Mtawakubali hawa watu? Mtawakubali? Wafanye nini? Wafanye nini? Na mimi watu yangu mimi, kijana yenu natembea. Sitakuja sekeja kurusha kuru sio lekaba kura tawe. Maana nyinyi mnajua mahali tunaenda. Ama namna gani? Iko pesa wameweka mingi na wameanza kumwaga pesa hapa. Wengine imagine watu wetu wameanza kukampeni hapa mpaka wanatuma mawaziri. Wanawaletea nyinyi chakula, mchele na maharagwe, ati wanatengeneza nyinyi ati Ferdinand amekufa. Imagine. Ati wanajipanga mtu acha mnaombea Ferdinand uhai ama kifo. Hawa jamaa imagine roho tu roho ya hawa watu nakaa namna gani? Wameanza kuweka vijana hapa ati wao watachukua chama ya UDA. Oh.
Watu kazi yao ni kuangalia watu ambao wanakufa, hata waangalie mambo ya uhai kabisa. Sisi tunaomba Ferdinand apone, ni kijana wetu, ama namna gani? Na ugonjwa wewe inapata mtu yeyote, hata wale ambao wanapangia Ferdinand kuna uwezekano watakufa mbele ya huyo Ferdinand, ama wako na mkataba na Mwenyezi Mungu. Hawa jamaa watukome ama wasitukome? Watukome wasitukome? Wawachane na sisi ama namna gani? Na kama komando wako hapa, wajue Trans Nzoia haina mchezo. Na kwanza na bantu befwe watu ya kwanza ama mnaregea regea? Amregei? Muko chonjo? Muko chonjo? Kama kwake kuja kumuchele. Kumuchele kwa China. Mchele ambaye hailimwi kwa shamba, inatengenezwa kwa factory. Mchele ya plastic. Nyinyi mko na choo, ukienda kwa choo angalia nini imetoka. Ukienda kwa choo unazaa hiyo mchele vile ulikula. Haiwezi kuwa digested. Hiyo maharagwe ukichemsha hata hivi ama wewe naiva. Chali karibu kuipanda uone kama itamea. Sasa kama imei kwa shamba kwa tumbo yako inafanya nini huko? Na wewe wasangale mbonyo bakurera vyakulia, bakurera mchele, kama mufunga muzaye. Wewe kama bado unataka mtoto usikule hizo vitu. Itafunga mambo hata mzee akifanya nini? Hapa kama lua sasa hakuna kitu hapa. Tumeona watu yangu. Sema kwa wale angaza muulirata. Nawaambia mambo hamsikii. Kama ni pesa, ngoja niwaambie watu yangu. Sehemu zote za Kenya hata ambayo ziko na ukame, hata kule North Eastern nimefanya kazi huko kitambo, walikuwa wanaletewa mahindi, wanaletewa mchele, wakakataa. Wakasema ya kwamba wapewe pesa wenyewe wajinunuliwe. Badala aletewe mahindi auze anunue mchele, maana utakula mchele, wasema tupatie pesa sio wenyewe tununue. Hata hapa wakikuja na chakula tunaambia hatutaki chakula, tunataka pesa. Ama namna gani? Watupe pesa tununue kitu ambayo tunataka. Hawezi kutulazimishia family planning ama namna gani? Mwaulile. Mwadile kwiru. Shika sikio mseme Natembeya ametuambia, amewaambia ukweli. Tuko pamoja watu yangu. Tuko pamoja. Jambo la mwisho. Mimi nimekuwa natembea dunia hii ya Western nikiambia watu wetu kuja pamoja, sio kwa sababu mimi ni mkabila, hapana. Jamii zingine zote ziko pamoja, hata Wakisii kina Onyonka wametushinda. Wakalenjin wako pamoja, kiongozi wao anaitwa Ruto. Wakamba wako pamoja, kiongozi wao anaitwa Kalonzo Musyoka. Kule kule mlimani Riggy G, si ndio? Ukienda kule Nyanza alikuwa Raila ameaga dunia, sasa wameanza kuzozana, wanaitana wasaliti, wanaitana hii. Kama baba anaondoka kwa boma, mama anachanganyikiwa. Sisi Masinde Muliro alitoka, Wamalwa kijana akatoka, tukachanganyikiwa. Lakini saa hizi mimi nasema watu wetu lazima tutembee pamoja. There is no embarrassment. There is no shame in being united. Tunakuwa pamoja, tuongee na wengine pia ambao wako pamoja, tuunde serikali. Ama namna gani? Hivi tutakupatia watu kwa mifuko mifuko is not enough. We want development, real development. Watoto wetu wapate kazi, barabara zijengwe, tupate maji. Wale watu ambao wanafukuza serikali ndio wanaleta ndio kwa magavana hapa. Kwanza ni wajinga namna gani? Nyinyi mtakubali maneno kweli watu yangu? So the unity of our people is paramount. Juzi wakaua Jirongo. Jirongo alikuwa Nairobi na mwenzetu mnamjua, si ndio? Akatoka akimwambia mimi naenda nyumbani kwa mama saa 5 ya usiku. Saa 8 ati Jirongo amepatikana kwa ajali. Ile basi ambayo ilifanya ajali, mwenye anaongea ni driver peke yake. Na anaongea ati aliona Jirongo akiingia kwa mafuta, akatoka kwa mafuta, akakuja, akaenda wrong side, akakuja hivi ati wakagongana na yeye. Huyu driver alikuwa anaendesha gari ama alikuwa amesimama? Na hii gari ilikuwa inaenda Busia, si ndio? Wanasema ilikuwa inaenda Busia imebeba Waluhya. Kweli Mluhya anaweza kuona ajali akose kutoa ushuhuda ya hiyo ajali?
Mluya. Walikuwa Waluya 65, hakuna hata Mluya mmoja aliona hiyo ajali. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Mnakubali maneno kweli? Hawa jamaa waache kuua watu. The era of killing political competitors should end. Ama namna gani? Sasa Jirongo ameua. Jirongo alikuwa na uluya ya kuua mtu. Alikuwa anaamini in the emancipation and empowerment of our community. We feel a great loss kwamba amekufa. Lakini kifo ya Jirongo should not be in vain. Watu wetu, ile mambo watu wetu wanapigania nyinyi isikuwe ya kufanyia mchezo, ya kufanyia mzaha. Watu wanajua mambo ya uongozi. Nyinyi mnakaa hapa na jamii wa Kalenjin wako hapa. Wakati wa kura, President Ruto sio lazima kuja hapa atafute kura. Hata saa hizi ukiwauliza wanasema 2027 waliamua. So wanasemanga hivyo. Na nyonyo kana mbona na tembo sikechi kwa tawe, mkandikacha waina, mkulapila sasa yes. Mkaumie nyonyo mtaumia. Ubwami bakuranga, ubwami bakura. Ruto alianza kuwa kiongozi akikuwa mdogo, akikuwa MP. Walikuwa wamesema mtu aliposindu, bamulela is president. Nenyo saa hii no mwacha kitakuwa hangaika, mwana no mulaiko, no mnanu. Hapana. 2027 kakupile kura alala sana. Oja usakata kwa kupepa kwa kukule kuhu. Na mazana. Maana sisi lazima tuwe watu ambao ni organized kwa namna gani? Wetangula tumemwambia yeye ikifika 2027 astaafu aondoke kwa siasa. Ama namna gani? Awache kung'ang'ania mambo ambayo ilikwisha, is water under the bridge, is no longer a political factor. Akwende na afanye nini? Wametuumiza sana. Hata afadhali mle ndafu muda afadhali kidogo. Huyu bure kabisa. Acha nimalizie hapo. Acha nimalizie hapo. Acha nimalizie hapo, lakini hii mwaka hii watu yangu lazima tushukuru Mungu, si ndio? Kuna wale ambao wangependa wafike zaidi na hawajafika zaidi, si ndio? Wengine waliaga dunia, wengine waliumia, wengine wako hospitali ni wagonjwa. Mambo mengi mabaya yalifanyika. Lazima tushukuru, wengine wako jela, si ndio? Lazima tushukuru Mungu. Na mimi nataka sisi wote, nataka tutasimama, maana tukisimama tutakaa nikiwapanga. Malako bantu bekwe. Batiete kalo malelo salne uhila. Runo panga salne uhila kwa sana. Lakini mnajua mimi najua kupanga. Nikikuwa hapa mambo haiwezi kuharibika, si ndio? Nataka tufunge sasa vizuri. Nataka tufunge. Mnaniona? Nyanyasa sisi. Ford Kenya. Ford Kenya. Wetangula. Wetangula. Mudavadi. Mudavadi. Asante, asante sana. Sasa mtatulia kidogo. Mtatulia kidogo, si ndio? Tupeane checks na trophies kwa wale ambao wameshinda, si ndio? Alafu mtakaa watu 10 10 niwapatie chai mwende nyumbani. Haya.
Haya, naomba tutulie mahali tulipo, tuanze kupeana zawadi. Mheshimiwa Gavana, kwa heshima.
Balalo.
Mheshimiwa.
Wamesahau, ulikuwa unasema una roho safi na Mungu amekubariki. Tena wale ambao wanapiga kura sana ni wanawake na una sura nzuri. Your Excellency, my Governor Natembeya, ambaye ni rafiki yangu kutoka muda mrefu sana, Honorable Wangamati, my brother, my friend. Kwa wale ambao hamjui, zamani mimi kuna wakati mmoja nilikuwa naibu wa mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya. Wale wageni wote mmefika hapa, siwezi kuwataja wote, members of the county assembly, my colleagues ambao mko hapa. Kwanza nitaanzia hivi, wale wachezaji ambao mmecheza leo, wale vijana ambao mmecheza, both wasichana na vijana, I congratulate you. I enjoyed myself thoroughly. Nimeshtuka sana kuwa level yenu iko juu, mnacheza ball game ambayo iko juu sana. Lakini nimekuja hapa leo kwa sababu nimetumwa. Nimekuja kurepresent presidential candidate mwingine ambaye yuko kwa opposition, anaitwa Fred Okongo Matiang'i. Matiang'i ni rafiki wa dhati wa huyu mzee, huyu kijana wetu Mheshimiwa Natembeya. Na wacha niwaambie hivi, sisi kule Kisii tumesema hivi, kama Waluhya mnasema ni Natembeya mnataka, alafu mkuje mtuulize, tutakubali. Wacha niwaambie sababu tutakubali ni gani. Nilienda nyumbani kumwona mamangu kabla sijakuja Kitale leo asubuhi, ako miaka 84. Nikamuuliza, mami, I'm going to Kitale, what do you want me to say? Alisema hivi, eno kwaneli Natembeya omotebie Nyasaye amulinde, alende chishaitani chonsi pi, amake sure kishaitani chamutigire. Namotebi, mami, can I interpret that in English? Akaniambia, yes, tell them that Natembeya man is very strong. If I was a young girl, I would talk to him. You see, Your Excellency, that's my mother. Number two, the second message my mother gave me is for the Luhya nation. We are 9 brothers. Number 1 alikuwa anaitwa Mugikuyu. Number 2 alikuwa anaitwa Muruya. Number 3 alikuwa anaitwa Mumeru. Number 4 alikuwa Mkisii. Number 5 alikuwa Mkamba. Actually, Mkamba is number 4, Mkisii number 5. Number 6 ilikuwa nani? Mwembu. Number 7 alikuwa nani? Number 8 Mijikenda. Number 9 alikuwa Mkuria. Hao ndio vijana ngapi? 9 ambao wazaliwa kwa desturi yetu wa Kisii. Ndio mkiangalia hapa Tanzania mnaona Wakisii wako hapa, hawaendi mahali kwa sababu nyinyi ni wao. Mama yangu aliniambia hivi, tena nitasema kwa Kiluhya alafu tena nikutafsirie. Yeno ntebeli Natembeya Omoluya gari number 4. Omoikoyo ogambire limo. Oererie omosigisi. Omosigisi ogambire oererie omoikoyo onde. Omoikoyo ogambire ria gatato oire oyo kane. Bono ine omomura number 4 no omoruya. Inki omoruya akogenda onywomera abakungu babere every time. Wacha nitafsiri. Mama aliniambia hivi, jamii ya Mulembe, mna watu wa kupiga kura, mna namba za kupiga kura. Ni sababu gani kila wakati kura zikifika mnataka kuenda kuoa, mnakuwa wanaume wawili, mnapata ni Weta na Musalia, si ndio? Sasa tumeeleza nyinyi hivi, Tupatie huyu. Nasikia mnasema pengine mnaogopa ati oh, nyoka, sijui kama nyinyi mtakubaliana na Natembeya kuwe president. Kwani nini hana? Si ana sura? Si yeye ana kifua? Si anaongea mzuri? Si amesema tawe? Kwani nini tena ingine mna? Tumeelewana? So ile jambo tunasema, we in the opposition are going to die together or we will hang separately. Hiyo ndio message Mheshimiwa Matiang'i ameniambia. Tunaheshimu Mheshimiwa Natembeya, tunaheshimu Mheshimiwa Kalonzo, tunaheshimu Riggy G, tunaheshimu Martha Karua na tunaheshimu hata Matiang'i wetu. Na tumesema kwa hawa vigogo ambao wako tano ama sita, wote tutakaa pamoja, tutaangalia numbers, tutaangalia kila kitu, alafu tumalizie kusema this is the candidate we want, this will be the running mate, this will be the attorney general. Hizo vitu zote tutazungumza. Last point, Mheshimiwa Natembeya, mimi wakati ulikuwa governor, I didn't take you very serious. Why? Because you are so administrative. I feared government. Sir, let me tell you what you've done to people like me. Mtu kama mimi, kwa wale hamjui, nimekaa bunge miaka 23 bila kuondoka. Nimeona vile Kenya hii inaendelea na Kibaki, naona hizi mabarabara zinafanywa. Nimeona Kenya hii vile mashamba ya ADC inaibiwa hapa Trans Nzoia na serikali ya Mheshimiwa Ruto. Nimeona vile Mheshimiwa Ruto anaiba mashamba yako wapi? Yako kule Kuria, ambako ni kule Umasaini. We are saying, Mr. President, we don't hate you. What we are saying, can you stop stealing public land? Can you stop refusing free education for our people? Can you make sure SHA works? Your Indian friends are the ones who are stealing SHA money. Mr. President, you used to be a good man. What happened to you? Nini ilikuya huyu jamaa? Ndio nasema wale wote mnakubaliana na mimi, mnaniambia ni one term, nionyeshe. Harambee! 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 Nimalizie hivi, watu wa Kamia. Huyu jamaa nilimjua wakati alikuwa county councilor. Wakati huo babangu Kisii alikuwa chairman ya county council ya Kisii, alikuwa chairman ya KANU Kisii. Ndio nikamkuta huyu. I want to tell you this. The young man may be young na anaweza kuwa kama mimi na shida zangu kidogo hapa na pale. Tafadhali nauliza, mfikirie sana. Kura zitakuja 2027 na ningependa ku give him the support na wanawauliza kwa heshima, kwa sababu he is very talented. He has survived two administration, alikuwa na Hemba na sasa ako na huyu mzee. Kuna kitu ambayo anaelewa. Umekubali kuwa mtasaidia yeye? Nionyeshe hivi, nionyeshe vile mtasaidia. Basi sasa Waswa kwa Kikisii tunasema hivi, mimi ndio musiki wako. Wakikubali kukupatia kura, usiwe na maringo, utembee polepole. Asante. Mungu akubariki. So Your Excellency, finish by saying thank you for welcoming me. It's a pleasure to be here always with you. And I want to say this. Huyu mzee ndiye wa kwanza, ingawa tulikuwa tunasema watu wakadhani sisi tulikuwa hatusikii. Thank you for raising issues about the wealth of the people of Western Kenya. Nzoia Sugar imeenda, Mumias Sugar imeenda. Mumias Sugar has 210,000 acres of land. That is the money that leaders who are in UDA are sharing amongst themselves, Your Excellency. In case you become president, can you please bring all this land back to your people? With those many remarks, I welcome you to come and give a few remarks.